Kwa hivyo tumeshamwangalia kile chenye anaongea, anaongea tu, lakini hana haja na Wakenya, ako na haja na biashara yake, kufanya biashara na nchi, kwa sababu ameshatembea nje, amefunguka macho, ameona watu wanapata, kuna watu wadogo kwa miaka kwake, lakini ningesema hivi, mimi naisema hivi ya kwamba hii serikali Ruto mwenyewe amefunguka moyo na akatuambia ya kwamba hajafanya maendeleo chini ya miaka 2, hajafanya maendeleo kwa sababu mdogo wake alikuwa anamsumbua, alikuwa anamsumbua. Mimi nikashangaa, yeye alikuwa mdogo wa Uhuru, wakati huo alimsumbua miaka 5 akiwa juu ya gari, akatuambia ubaya wa serikali yenye alikuwa anaakilisha wakati huo. Hiyo serikali Uhuru alifanya. Uhuru, please tuheshimiane baba, tuheshimiane. Wewe ni mzee, tutakupiga hapa, si matani. Sasa sawa, nitaacha hii microphone. Sasa mimi ningesema hivi, wakati yeye alikuwa anasema ubaya wa serikali ambayo alikuwa anawakilisha wakati huo, yeye hakuona alikuwa anasumbua hiyo serikali, na Uhuru akatumia uwezo wake kama kiongozi shupavu akafanya maendeleo, akajenga hapa bridge hapa Makupa, akajenga ile Nairobi Express, akajenga mpaka ile Dongo Kundu na mambo mengine tuliona. Na wakati wa Uhuru, cha kushangaza sana, wakati wa Uhuru chini ya miaka 10 wakiwa pamoja na Ruto alikopa pesa kulingana vile huwa tunaona kwa magazeti, si mambo yangu. Alikopa 8.7 trillion. Budget chairman ambaye anaitwa Ndindi Nyoro, juzi tunaona kwa vyombo za simu anatuambia yeye mwenyewe, si mimi, anasema Ruto amekopa 7.2 trillion na hatujaona chochote. Ama labda waandishi wa habari wakinipata kama kuna miradi amefanya mahali, waangazie Wakenya wajue wapi penye amefanya. Na huku anasema ati huyu alikuwa anamsumbua. Sasa ikiwa alikuwa anamsumbua, hizo pesa zote ambazo zinaweza fanya Kenya iwe kama London, sasa ameweka wapi? Wakenya wanatoa ushuru, mwenyewe anapiga makofi akisema hatujawahi kuwa na ushuru kama ni kama ile mvua ya masika, ushuru inaingia kuingia, hatujaona chochote. Ila hali anatuambia sasa hiyo miaka 2 hakufanya kitu, sasa ndiye anataka kufanya maneno. Kila siku tumeshamwangalia, ni mimi namjua, ni kutafuta njia. Akianza alisema mambo ya Mau, akajitetea kwa Mau, tukakuja akasema mambo ya Hague. Hague sijui imemzuia, sijui mzaa amempeleka Hague. Akakuja akaniambia sasa, akatuambia mambo ya BBI, mambo ya reggae, ameharibu Big Four agenda. Saa hii tunaona kwa saa hii sio jijini. Raila sasa ndiye ana control yeye, ambapo alikuwa anasema yeye ni mharibifu wa serikali zote ambazo zimetoka tangu tupate uhuru mpaka saa hii. Kwa hivyo tumeshamwangalia kile chenye anaongea, anaongea tu, lakini hana haja na Wakenya, ako na haja na biashara yake, kufanya biashara na nchi, kwa sababu ameshatembea nje, amefunguka macho, ameona watu wanapata, kuna watu wadogo kwa miaka kwake, lakini wako na pesa. Sasa anataka kufika kwa hiyo rate, lakini Mungu yuko 2027, Mungu yuko. Sasa kusema oh, sijui ati tukombee Ruto na nani, ni kama hatujaanza kukombea mtu. Kwa sababu gani? Ruto mwenyewe hajafanya kitu. Sasa utakombeaje mtu mwenye hajafanya kitu? Na alikuwa anasema ati sasa ati tunataka kukombea yeye na fulani, bado ako bending na mtu ambaye tunaangalia hata kama ni Morara Kebaso, kama ni Kalonzo Musyoka, kama ni whichever way ama whoever will come, huyo huyo ambaye tutaangalia, alafu tuone namna gani, kwa sababu Ruto akiwa anaweza kunisikia vizuri, afinye simu angalie ile hotuba yenye alitoa tarehe 9, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 4 2013, kama anaapishwa aliongea nini? Hiyo kitu aliongea, alionyesha yeye ni Yeye kweli ni kiongozi ambaye anaweza fanya makuu ikiwa atapata uongozi, lakini chenye anafanya kila mtu anashangaa. Mama mboga wanashangaa, bodaboda wanashangaa, wale wenye wanafanya kazi wanakatwa pesa wanashangaa, wale wenye waliwaambia sijui ati sisi hatupangwingwi mmasemaje, akianza kuambia Raila ni mbaya, wale bado wanashangaa. Yaani aliwauzia Raila kupata kura yao. That is cheap politics. Sasa inaonekana akatuambia ile sisi wa Kenya hakuwajinga wameisha. Sasa imeonekana wale wenye walikuwa wanaambia Raila ni mbaya ili apate kura yao, ndio Kenya wameona hao ni wajinga zaidi, mpaka wamefukuzwa kwa serikali hao. Sasa Ruto ndio kusema ni vile anataka, anapanga nchi ni kama anapanga boma lake. Ni hayo tu.